Kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema ya kuwa hatimaye sasa anaweza kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin iwapo rais kutoka nchini Marekani wa kuitwa Donald Trump ataipa Ukraine dhamana usalama. Shirika la habari la Bloomberg limeweza kuripoti hivyo siku ya leo Alhamisi. Inakumbukwa pia hapo awali Zelensky aliweza kutia saini amri ya kujipiga marufuku kufanya mazungumzo yoyote na Putin mwaka 2022 ambako ilitokana na Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Lugansk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhia kuwa rasmi sehemu ya Urusi kama matokeo ya kura za maoni, ambako pia waziri wa mambo ya nje wa Ukraine anayefahamika kama Andriy Sybiha alisema mapema mwezi huu ya kwamba sheria hiyo bado inafanya kazi kwa rais huyo. Walakini, katika mahojiano siku ya Jumatano wiki hii, Zelensky alionekana kubadilisha msimamo wake juu ya swala hilo, ambapo kwa mujibu wa shirika hilo, kiongozi wa Ukraine alisema anataka kupata ahadi kutoka kwa Trump ya kuilinda Ukraine kabla ya kuzungumza na Putin. Zelensky alisema swali pekee ni nini dhamana ya usalama, na kwa uaminifu anataka kuwa na uelewa kabla ya mazungumzo iwapo anaweza kuhakikishiwa usalama huo thabiti na usioweza kutenduliwa kwa Ukraine, watasonga mbele katika njia hiyo ya kidiplomasia. Mwaka jana pia Putin alisema ataweza tu kufanya mazungumzo na Volodymyr Zelensky ikiwa atafanya uchaguzi na kushinda ili kurejesha uhalali wake. Zelensky bado pia yuko madarakani nchini Ukraine licha ya muda wake kumalizika rasmi mwezi Mei mwaka jana, ambapo kiongozi huyo wa Ukraine alifuta kura ya uraisi akitaja sheria ya kijeshi ambayo aliiweka kutokana na mzozo na Moscow, ambako pia kulingana na Putin hatua hiyo ilikiuka katiba ya Ukraine na hivyo kuacha bunge kuwa mamlaka pekee halali nchini humo. Wiki hii siku ya Jumanne, Trump kutoka nchini Marekani alisema yuko tayari kukutana na Putin wakati wowote kujadili suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev, na watazungumza na Zelensky, watazungumza na Rais Putin hivi karibuni na wataona jinsi yote yatatokea. Trump aliweza kusema hivyo. Pia mapema wiki hii kiongozi huyo wa Urusi alipongeza nia ya Trump ya kurejesha mawasiliano kati ya Moscow na Washington ambayo yalikuwa yamesitishwa na utawala wa Biden, lakini hata hivyo alisisitiza ya kwamba mazungumzo yanaweza tu kufanyika kwa msingi sawa na wa kuheshimiana. Putin alisema Moscow ilibaini nia ya wazi ya rais wa Marekani kurejesha mawasiliano na kufanya kila kitu kuzuia vita vya tatu vya dunia.